Kwa jina naitwa Emmanuel Gungu Silanga, ni mfanyabiashara mchimbaji wa madini, niko mkoa wa Geita, wilaya ya Bukombe. Kwa hiyo mkutano uliofunguliwa na Mheshimiwa Rais umeleta tija kubwa sana kwa Watanzania, hususan wachimbaji wadogo na wakati. Tayari tumeshaanza kuiona faida ya kuzaliwa Tanzania. Ni raha sana ukizaliwa Tanzania. Kwa hiyo faida yake, rasilimali zetu ndio zinaanza kutumika sasa hivi. Mheshimiwa Rais jana alizungumza vitu vikubwa sana ambavyo tulikuwa tusingeviweza hata kama tungekaa miaka 800 ijayo bila utashi wa Mheshimiwa Rais. Kitu alichokiongea jana, ameongea kitu kizuri na Watanzania wote wamefurahia. Tunajivunia rasilimali yetu. Kikubwa sasa hivi kwa wachimbaji wenzangu wadogo na wakati, kinachotakiwa tulipe kodi kwa wakati.
La kwanza ambalo tunaenda kufanyia kazi ni kurekebisha hizo tozo ambazo wamezungumza, withholding tax, VAT na service levy lazima tuziangalie. Lakini jambo jingine ambalo tunaenda kuliangalia ni lile zuio la kusafirisha madini ghafi. Lazima tuwe na kipindi cha mpito ili wachimbaji wetu waweze kufanya biashara. Jambo jingine ambalo ni la msingi sana ambalo wachimbaji wamelizungumzia ni maeneo mbalimbali wanayohitaji kwa ajili ya kuchimba ambayo yamekaliwa na wachimbaji kwa miaka mingi.
Ajenda yetu sisi ni madai ambayo tuliofanyiwa hujuma na vijiji wakishirikiana na kampuni ya AGM ambayo sasa warisi ni Akasha.
Naitwa Harun Kinega, ni mtendaji mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wachimba Madini Tanzania FEMATA, lakini vile ni kamishna katika Tume ya Madini. Tumemaliza leo siku ya pili kwenye kikao cha wadau wa sekta ambao tulijumuika kwa pamoja na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza kuboresha sekta ya uchimbaji Tanzania. Hivi vitu vinaweza vikabadilika, sio kitu ambacho kwamba kimekaa kama msaafu. Kwa hiyo wachimbaji wakakutana leo kama makundi, wakaweza kujadili vitu vya msingi ambavyo wao kama wao wanaona kwamba hivi vikiweza kukubalika na serikali basi.
Mimi kama mdau wa Geita wa madini mkoa wa Geita, tunaiunga mkono serikali ya awamu ya 5 kwa uzalishaji tutakaozalisha, uchimbaji tutakaoendelea kuchimba, tutasaidia vijiji, jamii. Kwa mfano kama sasa hivi sisi tayari tumeshasaidia jamii, tumeshajenga, tengeneza barabara, tumeshajenga shule, tumeshajenga zahanati. Kwa hiyo tunasaidia wachimbaji wadogo, tunasaidia na wakubwa, tunajisaidia kwa pamoja wote. Kwa hiyo sisi tunaipongeza serikali ya awamu ya 5 kwa kutujali sisi wachimbaji wadogo na wakati. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tulipo tunaenda vizuri tu. Ndio maana hata mkutano wa Mheshimiwa Rais uliofanyika umefanyika vizuri, watu wameelewa, watu wametoa kero zao. Nadhani serikali ikitekeleza, hata wachimbaji wadogo sidhani kama watatorosha madini.
Nia yetu ni kuwapa uwezo wachimbaji wetu waweze kunufaika na kuchimba kwa kisasa zaidi.
Sisi tunachokiomba kwa wachimbaji wadogo wa Shika Sururu, kama sisi tulivyoanzisha group letu, Mheshimiwa Rais angetusimamia kwa kundi letu sisi, tufanye orodha ya kuwaunganisha Watanzania wachimbaji wadogo katika kila maeneo, sababu nilishaliongea na nilishataka kuzituma hata message ninazo kwenye simu, lakini nafasi tunakuwa hatuna katika uwakilishi wetu. Kwa hiyo angetusaidia wote tukua katika kundi moja, kwa sababu kikubwa mtaji wetu ni nguvu na taaluma watu walionayo. Wana utaalamu wa uzoefu wa uchimbaji katika madini ya miamba na madini ya udongo, na mimi mwenyewe ni mzoefu, hata kama kuna majiolojisti wapo, tukiojiana nitakachowaambia watakuwa na kifahamu. Najua pocket zinakaaje chini, njia zinaendaje, kwa nini huyaoni? Maana yake umeshapita nje ya mkanda, lakini ukipita ndani ya mkanda lazima utaonana na rangi za mawe. Kwa hiyo vitu kama hivi sisi tunavifahamu na ujuzi huo tunao kutokana na unachimba huku ili uende uingize nguvu kwenye maeneo yako. Kwa hiyo tunapata taaluma humo humo. Kwa hiyo kwenye kundi hili Mheshimiwa Rais tunaomba atuunganishe tuwe kitu kimoja, watusimamie kitaratibu za kisheria kwenye group letu sisi, tuwekewe watu maodita na watu watakaosimamia haki, kwa sababu tunapenda haki itendeke, na watu wanaogopa katika masuala ya kodi kwa sababu hawana imani kama atapata madini yake akayaleta serikalini, halafu serikali ikamwambia bwana, cha kwetu sisi ni hiki, hiki tunakuuzia wewe na hiki kiende huku. Kwa hiyo serikali iwe wazi na ikubali watu watakaokuwa wanapata madini wanapata nini. Mheshimiwa Rais achague kundi la watu Wenye imani atakao kuwa nao kwenye sekta ya madini, kuhakikisha kabisa kwamba hawa wanakuwa na amana na dhamana ya taifa, kwamba mali za hawa watu zikija hapa hawatakiwi wabuguziwe, hawatakiwi wasumbuliwe, ziende katika haki, kwa sababu kwenye sekta ya madini kuna watu wenye uzoefu wa ubobezi wa kuyatambua mawe na bei zake na kila kitu.
Kwa majina naitwa Mwita Rashid Makonge, mwenyeji wa kijiji cha Kiwanja, kata ya Kemambo, wilaya ya Tarime. Mimi ni mchimbaji, tulikuwa tunachimba eneo la Nyabigena kuanzia mwaka 87 dhahabu ilipogundulika na mgumbuzi anaitwa John Chacha Omoko. Kufikia mwaka 95 kuna kampuni ilikuja ikatuondoa pale bila malipo. Na wakati huo kulikuwa na vijiji vitano ambavyo vilikuwa vinamiliki leseni, tuliwekeana mikataba ya wachimbaji wenye mashimo na hao walikuwa na maleseni ambao ni vijiji. Lakini cha kushangaza ni kwamba kuna wawakilishi wale baada ya kuweka mikataba walienda wakachukua ile mikataba wakabadilisha ikawa ya kwao wenyewe. Kama mmoja alikuwa anaitwa Arosi Chacha Keng'anya, Arosi Chacha Msabi, ambaye aliunda kampuni inaitwa Keng'anya. Hiyo kampuni ya Keng'anya ilienda kuchukua haki zote za vijiji akajimilikisha yeye. Sasa yeye akawa anachukua zile 1% za vijiji na akawa ni Keng'anya, kwa sababu wakati awali ya kwanza alikuwa ni mwakilishi. Sasa baada ya kupata nafasi ile, wakati vijiji vina nani, wakazungumza na wenyeviti wa vijiji, wakahamisha zile haki zote kwenda kwa Keng'anya huyo, na sisi watu wa mashimo tukakosa haki pale. Tulivyokosa haki na vijiji tena vilipofika sehemu vijiji na wenyewe vikakosa haki. Akawa anachukua asilimia yote yeye, afa anawagaia hao vijiji. Sasa ikaenda ikafika sehemu wakaambiwa kwamba hata vijiji hiyo 1% hawapati. Wakiuliza wanaambiwa kwamba 1% imeshasomesha watoto wa shule ambao hawapo. Anasema wanasomesha watoto 600 ambao hawapo. Sasa ukaendelea baada ya Rais Magufuli, tunamshukuru sana, baada ya kuingia kwenye utawala huu, baada ya kupata makampuni haya na yenyewe yamejitokeza kulipa 1% vijiji ambayo ni bilioni 4. Kwa miaka yote 25, 24 walikuwa wanachimba hawaja kulipa 1%. Sasa tunamshukuru Rais, na tangu Rais aingie kwenye utawala huo kule kwetu kijijini, baada ya kuchukua maeneo yote ya uchimbaji, wananchi walikosa sehemu ya kuchimba. Sasa wakawa wanaenda kwenye mgodi, wakifika pale kwenye mgodi wakawa wanapigwa marisasi. Kuna takribani watu 460 walishauawa pale kwenye mgodi. Kuna vilema zaidi ya 100 waliopigwa marisasi na kuvunja miguu.
Tumehangaika tangia 95 kufukuzwa, wakati mali zetu zilibomolewa na doza za kampuni, magreda ya kampuni, wakiwa na magari ya mobari na madampa ya kampuni ndiyo yaliyosomba vifusi vya mawe ya dhahabu tulizokuwa tumeviwekeza sisi ili baadaye tuje kuzisaga, na ambazo Mheshimiwa Waziri wa Madini ndugu Kafumu ambaye alijaribu kuzithamini akadai kwamba zina thamani ya bilioni 40. Pamoja na hayo Mheshimiwa, tumehangaika 95 hiyo mpaka 2002 hatukuweza kufanikisha.
Mimi maeneo yangu na imani yana uzalishaji mkubwa na najua nitafika, kwa sababu ilikuwa ni hatua chache tu ili niweze kuzalisha, lakini nikawa sina nguvu za kuendeleza. Nimekimbia huku na huku kwa ajili ya kuhakikisha napata mtaji wa kurudi pale, imekuwa ngumu. Lakini ninachokiomba kikubwa, Mheshimiwa Rais alisaidie kundi hili la watu wa chini ambao hatuna uwezo wa kujiendesha sisi. Tuna uwezo wa kujiendesha sisi kwa nguvu zetu na taaluma, lakini hatuna uwezo wa mitaji na kuweza kufanya kama hayo. Sisi tumekata PL kwenye group letu la Tanzania WhatsApp, mpaka leo hii bado hatujaweza kukusanya michango yetu, kwa sababu ni kundi linalosambaa. Lakini kama tutakuwa na sehemu zetu zinaeleweka na wachimbaji wadogo wanajua nikienda pale na kwenda kwetu, nikienda pale na kwenda kwetu, watakuwa wanasambaa, lakini katika maeneo yao na kupangiwa utaratibu nini kifanyike, na mapato yatagawanywa kwa kila mchimbaji ambaye amechangia kwenye hilo group ili lisonge mbele kulingana na michango aliyoitoa, na tuwekewe utaratibu.
Kwa majina naitwa Mr. Hassan Zidadu Kungu. Ni mdau wa madini, lakini pia vile vile ni blaster. Niko pale Ruangwa katika kampuni ya German Exploration and Mining Service. Sisi tunajishughulisha na uchimbaji wa dhahabu pamoja na green garnet. Lakini pia mkutano huu una manufaa kwetu kwa maana ya kwamba serikali inakwenda kujua changamoto zetu ambazo sisi zinatukabili, lakini kubwa zaidi ambalo tunaona ni kikwazo kwetu ni kodi.
Mkutano huu nauona ni mkutano unaoleta matumaini kwetu sisi wachimbaji, kwa sababu ameeleza vitu ambavyo ni vya msingi.
Juu ya utekelezaji kulipa kodi, lakini pia tusikwepeshe, tusivushe madini nje, na pia tutekeleze na kulipa kodi. So naishauri serikali pia tutafanya kitu ambacho ni chema, tutalipa na tutalinda zile kodi ambazo serikali imetutaka tulipe. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nilikuwa naona serikali kama ingeweza kututengenezea kuwe na central sales au upande kama wa Mwanza unaweza kuwa na free market zone ambayo tutafanya pale mauzo yetu, lakini pia serikali itachukua kodi zake pale pale. Kwa hiyo hakutakuwa na mwingiliano wa kutafutana kwa ajili ya kodi na kulipa kodi. Kwa hiyo serikali jaribu kuliangalia, tutengenezea soko la pamoja kwa ujumla.